Kutekwa kwa kiongozi wetu wa chama, katibu wa baraza la vijana mkoa wa Mwanza, Amani Mohamed Manengelo. Ni mchakato wa kumpata mpaka kumtia mikononi na kumteka na kuondoka naye ulianza mapema kidogo. Amani Mohamed Manengelo anayeishi Misungwi ana rafiki yake pale wa kike anaitwa Pendo Masaganya. Sasa tarehe 14, kwa maelezo ya Pendo Masaganya, alipigiwa simu na mtu mmoja mwanamke, akajitambulisha na akamwambia, dada, mimi nimeambiwa wewe unafanya kazi ya kusuka, ninaomba uje unisuke, na nataka nisukwe matuta matatu, sijui ndio yapi hayo, nataka unisuke matuta matatu. Yule dada akamwambia Pendo, njoo karibu, akamwelekeza, akasema sawa, nachukua pikipiki na kuja, baada ya muda mfupi nitafika pale. Yule dada au yule mwanamke akafika, lakini alipofika wakawa wawili, yeye na mwenzake. Na kwa sababu Pendo Masaganya alikuwa anaendelea na kazi, akakutwa na mtu mwingine, mteja mwingine anamsuka, mwanamke mmoja. Kwa akawaambia inabidi nyie msubiri kidogo nimalizane na huyu ambaye nimeshaanza naye. Kwa wakawa kwenye foleni ya kusubiri kusukwa. Ilikuwa majira ya saa 11, 11 saa 12 jioni, to be honest. Kwa hiyo baada ya muda anaendelea kusuka, alivyomaliza wakasema, dada, sisi kwa kweli hatujaja kusuka, sisi tumekuja tunamtafuta mtu mmoja anaitwa Amani Mohamed Manengelo. Tumefuatilia kwenye system, kwenye mfumo wa mawasiliano, wewe ni miongoni mwa watu ambao mnawasiliana naye mara kwa mara. Tunamtaka huyo mtu, tuambie yuko wapi. Na hapo hapo mazingira yakabadilika, yupo kwake na yuko peke yake. Wakambadilikia baada ya kuondoka yule ambaye alikuwa anamsuka. Ehe, ilikuwaje? Wakamwambia sasa tunamtaka huyo mtu. Wakati wanazungumza hayo, wakajitokeza wanaume wengine wawili, wa baba wa kaka hivi, wakamlazimisha kuingia ndani. Walipomwingiza ndani, wakamfunga na pingu, kwa wakawa chini ya uangalizi. Wanamwambia ukipiga kelele tu tunamalizana na wewe, tuambie, tusaidie tumpate Amani. Sasa kwa sababu Amani alikuwa sasa mida ya saa 11 akaanza kupigiwa sana, njoo na kuhitaji, njoo. Alikuwa anaendelea na shughuli zake za kujipatikia kidogo kamkate. Kwa akapigiwa simu, akampigia, wakamchukua simu, akamwambia mpigie, akapiga, akaongea huku ameshikilia simu kwamba njoo na kuhitaji. Baada ya hapo akamwambia tunamtafuta huyu kwa sababu kuna mteja, tuna kampuni yetu tunafanya na kampuni fulani, na hiyo kampuni yetu ilimtumia mtu milioni 5 ambaye ni rafiki yake na nani? Na Amani. Kwa kampuni ilituma kimakosa milioni 5 kwa rafiki yake na Amani Mohamed Manengelo. Kwa tunataka huyu Mohamed Manengelo atusaidie, huyo rafiki yake yuko wapi? Amani naye akashangaa, mbona mimi silijui hilo jambo?
Kuhusu kutoweka kwa Amani Mohamed Manengelo, miaka 30, mkazi wa Misasi, wilaya ya Misungwi, ambaye ni katibu wa BAVICHA mkoa wa Mwanza. Inadaiwa kwamba mnamo tarehe 17 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 4:30 asubuhi huko wilaya ya Misungwi, kituo cha polisi Misungwi, jeshi la polisi lilipokea taarifa kutoka kwa Peter Kiango Daniel, miaka 61, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema, na viongozi wengine wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuwa Amani Mohamed Manengelo haonekani nyumbani kwake wala kwa ndugu na jamaa tangu tarehe 14 mwezi wa pili 2025.
Majira ya saa 3 usiku alipotoweka nyumbani kwa rafiki yake aitwaye Jovin Thomas, miaka 32, mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema wilaya ya Misungwi, baada ya kuchukuliwa na watu wanne ambao hata hivyo hawakuweza kufahamika. Hadi sasa hajulikani yuko wapi na yuko katika hali gani. Kutokana na taarifa hiyo, jeshi la polisi linawajulisha kupokea taarifa hiyo na limeanza kufanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo. Hivyo, ili kuweza kufanikisha uchunguzi wa haraka wa tukio hilo, jeshi la polisi linaomba ushirikiano wa wananchi, ndugu, jamaa na marafiki wote wakati wa uchunguzi na ufuatiliaji unaoendelea kufanyika kuhusu